Kwa jina naitwa Paulina Robert Mashauri, ni mwanahabari mtoto lakini pia ni mshindi wa shindano la Reach for Change Africa mwaka 2016. Kwa sasa na miaka 18. Napozungumzia Reach for Change Africa, hili ni shirika ambalo liliweza kuendesha mashindano mwaka jana 2016, na shindano hilo lilikuwa linahusisha watu mbalimbali kutoka katika bara letu la Afrika. Ilikuwa haijalishi umri wowote, jinsia yoyote, eneo lolote lile ambalo unaishi, mradi unaishi Afrika. Na lilikuwa linahusu kwamba endapo wewe kama mtu yoyote tu ukipewa dola 500 za Kimarekani, utafanya nini kwenye jamii yako kuhusiana na watoto? Nakumbuka ilikuwa mwaka jana tulikuwa tunaandaa maandalizi ya kusherehekea siku ya mtoto wa Afrika, kwa sababu Juni 16 kila mwaka tunaadhimisha hii siku. Kwa hiyo tulipokuwa katika harakati za kuweza kuandaa nini sherehe na nini, kukawa tumeweza kuona tangazo Facebook kwa kutumia mitandao ya kijamii Reach for Change wakawa wameweza kutuma tangazo kwamba mtu yoyote anaweza kushiriki na kama ukipewa dola 500 za Kimarekani utasaidiaje watoto kwenye jamii yako. Mimi kama Paulina, lakini pia nilikuwa na mabinti wengine ambao ni mabinti wenzangu, tulikaa kila mtu akacreate wazo lake. Tulikuwa of course na watu ambao walikuwa wanatusaidia, walikuwa wanatuuliza tu, wewe fikiria wazo, hizi dola 500 utazifanyia nini? Nika nimetaja mawazo mbalimbali. Nilisema la kwanza, nilisema cha kwanza kabisa nitasaidia wale watoto ambao wapo kwenye migodi ya wanafanyishwa ajira hatarishi. Lakini pia nakumbuka nilisema kwamba wazo jingine naweza nikasaidia watoto ambao wanaishi mitaani kwenye mazingira magumu. Lakini mbali na hilo pia ndo nikafikiria wazo la elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana, yani kwa watoto wa kike. Baada ya kuwa tumeweza kufikiria mawazo haya tofauti tofauti, tukaambiwa tuchague moja. Basi mimi kwa nafasi yangu nikawa nimeweza kuchagua wazo la elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana. Baada ya kuwa tumeweza kuchagua yale mawazo, tukaandika insha kwa lugha ya Kiingereza wanasema essay isiyozidi maneno 200 na kuelezea hizi dola 500 nitazitumiaje mimi kama Paulina kuweza kusaidia watoto kwenye jamii yangu kutokana na hili wazo langu la elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana. Nikaandika kwanza kabisa, cha kwanza kwa kutumia media nitafanya vipindi kwenye vyombo vya habari kuzungumza na wazazi, kuzungumza na walezi na jamii inayotuzunguka wasichana kuhusiana na swala la elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia mbali na hiyo nilisema kwamba kwa kutumia hizi dola 500 nitazunguka kwenye shule mbalimbali zilizopo katika jiji langu la Mwanza na kuzungumza na wasichana, kwa sababu ndio walengwa wakubwa, na kikubwa ilikuwa ni kuweza kuwawezesha kuhusiana na swala zima la elimu ya afya ya uzazi, waweze kujifahamu, waweze kujitambua. Ilikuwa inahusiana na girls awareness, wasichana waweze kujitambua wao wenyewe. Lakini pia mbali na hii nikasema kwamba nitafanya mwisho wa siku kongamano, yani concert, ambayo itakutanisha wanajamii mbalimbali, itakutanisha wasichana mbalimbali, tutakaa kwa pamoja na kuzungumza sasa suluhisho, lakini pia tuweze kuendeleza vipi huu mradi na ili wazo ili kuendelea kusaidia wasichana na watoto mbali hata na nje ya jiji letu hili la Mwanza. Baada ya hapo baada ya kuandika lile wazo, tukawa tumeweza kutuma Facebook, kwa sababu walishiriki watu wengi kutoka nchi mbalimbali hapa Afrika. Kwa Mwanza ndo kama tulishiriki watu watatu na wote tulikuwa ni wasichana. Baada ya kuwa tumeweza kuandika na kutuma, wakawa wameweza kupiga kura sasa, tukatangazwa kuweza kupigiwa kura. Tukawa tumeingia katika top 3. Niliingia mimi Mwanza na msichana mwingine anaitwa Hallelujah Benjamin. Baada ya hapo pia kulikuwa kuna mvulana mwingine mkaka anatoka nchi ya Ghana. Tukawa tumeingia top 3. Baada ya hapo tukapigiwa kura. Tukapigiwa kura tena na namshukuru Mungu wazo langu ndio likawa limeshinda, kwa sababu walikuwa wanatafuta mshindi mmoja tu Afrika nzima. Wazo lililoshinda ndio hilo nililosema, elimu ya afya ya uzazi kwa wasichana. Shughuli ya kwanza ambayo nilianza nayo, kwanza niliweza kuzunguka kwa viongozi wangu wa hapa jijini Mwanza na kuweza kuzungumza nao wao kama viongozi. Wanazungumzaje wazo hili na wako vipi tayari kulisupport na kulifanya liendelee mbele. Baada ya kuweza kuzunguka kwa viongozi mbalimbali wa hapa jijini Mwanza, niliweza kufuata shughuli ya kuweza kuzunguka katika shule ikifahamika kama school campaign. Hii ndio ilikuwa shughuli kubwa na ndio ilikuwa imeweza kubeba wazo kabisa la elimu ya afya ya uzazi. Kwa sababu katika hizi shule ambazo nimeweza kuzunguka hapa jijini Mwanza, ilikuwa ni kuweza kuzungumza na wasichana wenzangu. Tulizungumza nini basi? Katika elimu ya afya ya uzazi tunafahamu kwamba wasichana wengi au watoto wengi wa kike hivi sasa wanakumbana na tatizo la mimba za utotoni. Hili limekuwa ni kilio kikubwa sana. Hii inatokana na nini? Kwa sababu ya ukosefu wa hii elimu ya afya ya uzazi. Katika baadhi ya shule ambazo tumeweza kutembelea na kuweza kuzungukia, baadhi ya wasichana nimeona wanajihusisha katika mapenzi kwenye umri mdogo ni kwa sababu hawajitambui na bado ni waoga. Msichana anafatwa. Wengi unakuta anatembea na mwalimu wake anayemfundisha darasani. Anatembea na mwalimu ambaye anamfundisha darasani, anatembea na mtu wa mtaani.
ambaye ni sawa na mtu mzima. Lakini ni kwa nini? Kwa sababu tu hawezi kusema hapana. Kwa nini hawezi kusema hapana? Hamna mtu anayemforce huyu msichana kwamba ukikutana na kitu kama hichi sema hapana, mimi sitaki. Wasichana wengi bado wanakuwa ni waoga. Mtu akitishiwa kidogo, sawa, anakubali. Yeah, hilo pia ni tatizo kubwa sana. Lakini hii ya kusema hapana na sitaki na wasichana kuweza kufanya mapenzi na kujihusisha kwenye mapenzi na walimu wao, pia naweza kuilinganisha na swala zima la dada zetu au madada zangu walioko katika level ya chuo. Kwa kweli hii ni tatizo ambalo linaumiza sana, kwa sababu mimi pia nimewahi kukutana na anti yangu anasoma chuo, akanisimulia jinsi ambavyo yeye kama mtoto wa kike aliweza kutishiwa na mwalimu wake, anafukuzwa kwenye mtihani kwa sababu tu ya kutakwa akubali kufanya mapenzi na yule mwalimu. Kiukweli ni tatizo ambalo niliona ni kubwa sana, na aliendelea kunisimulia, si yeye tu, marafiki zake pia, watu wengine. Kwa hiyo inaonekana ni tatizo kubwa sana kwamba hata walimu wetu ambao ni sawa na wazazi wetu bado hawatulindi. Wanakuwa ni mstari wa mbele kuendeleza swala zima la mapenzi katika umri mdogo, na mwisho wa siku matunda yake ndiyo hayo, mimba za utotoni. Wasichana wengi bado hawana elimu ya kujitambua wao kama wao binafsi. Mtu hawezi kusema hapana kutoka moyoni mwake yeye mwenyewe kwa sababu hana elimu, na wengi wao unakuta anafahamu tu madhara yale ya juu juu kwamba ukifanya mapenzi katika umri mdogo utapata mimba. Juu juu tu mnakuta mzazi labda mtoto wake sasa yupo katika kipindi cha kuweza kukua, kipindi cha makuzi. Wazazi siku hizi hawakai na watoto wao, wako busy na kazi, wako busy na mambo yao. Ni tatizo kubwa sana. Unakuta mtoto yupo katika kipindi cha kuingia katika kuvunja ungo sasa, msichana huyu mtoto wa kike hana wa kuzungumza naye, wa kumueleza mwanangu, umevunja ungo, hivi sasa inabidi ufanye hivi, uepuke hivi, uende hivi. Hana huyo mzazi. Wazazi wengine anakuambia mimi naona aibu, tamaduni zetu hazituruhusu kufanya hivi. Ni tatizo. Kwa hiyo mimi kama Paulina nikaona kwamba hili ni tatizo, na kikubwa kwa sababu tunaona wazazi, jamii, walezi wetu wengi wao hawazungumzi na sisi, tuzungumze sisi wenyewe. Mpaka sasa nimeweza kuzunguka katika shule 5. Nilikuwa na mpango, yani kwenye wazo niliandika kufikia wasichana 1000. Kwa sababu dola 500 sio nyingi sana kuweza kufikia wasichana wengi, lakini nilitamani hata Mwanza nzima wangefikiwa. Kwenye ile dola 500 ambayo niliweza kuipata, kwa sababu tulikuwa tunafanya kutoka kabisa kuanza kwenye school campaign, niliweza kununua vitu baadhi ya kuweza kuzunguka navyo katika hizi shule. Cha kwanza tuliweza kununua baadhi ya pads tukaenda nazo shuleni, kwa sababu mtoto mwingine haijui pad. Haijui kabisa, yani hajawahi kuiona. Kwa hiyo ilikuwa ni fursa mojawapo ya kuweza kuwajulisha kwamba pedi iko hivi, lakini pia matumizi yake ni 1 2 3. Ukimaliza kutumia unatakiwa uhifadhi hivi. Yeah, hilo ilikuwa ni moja ya swala ambayo tuliweza kununua. Nilipani watoto 1000 na mpaka sasa nikiangalia tumeweza kufanya hii school campaign, tumefikia watoto 850. Kwa hiyo kwa sababu bado kuna shughuli nyingine inaendelea ambayo inakuwa ni kongamano la kuweza kutukutanisha wote. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba hii idadi ya watu 1000 itaweza kukamilika. Nikiangalia kitu kikubwa ambacho nimejifunza baada ya kuwa tumeweza kuzunguka katika shule mbalimbali, kitu kikubwa ni jinsi ya kujihifadhi watoto wa kike wakiwa katika wakati wa hedhi. Bado ni tatizo kubwa sana na ni changamoto. Bado watoto wengi wa kike hawana uwezo wa kujihifadhi kwa sababu tunafahamu kuna kitu kinaitwa pads. Hizi ni gharama, zinatumia pesa. Kwa hiyo bado wasichana wengi ni tatizo kubwa sana kuweza kuzipata. Unakuta hata mzazi wake mwenyewe kumpa ni shida. Mtoto anajitafutia mwenyewe, na hii ndio inapelekea mimba za utotoni. Nani ampe pad? Nani ampe pesa kwenda kununua hivi vifaa vya kuweza kujihifadhi? Kwa hiyo hili linakuwa bado ni tatizo kubwa sana. Ndio nililoliona. Swala la umri au swala la mimi kuwa mdogo sio tatizo, kwa sababu nikiangalia hata wazo nililoweza kuliandika ni wazo zito ukilinganisha na swala zima la umri. Ni swala zito sana, lakini tukiangalia mimi kama mimi naweza kufanya, kwa sababu ni kitu ambacho kipo rohoni, kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu mimi, yani kimenigusa. Kwa hiyo kutokana na kwamba kimenigusa, nilikuwa tayari kuweza kuhakikisha kwamba napambana kuweza kukifanikisha. Ndio maana nikaamua kutafuta msaada, hata watu ambao nafanya nao kazi katika shirika la mtandao na vijana Mwanza MYCN wakaweza kunishika mkono, na mwisho wa siku nikaweza kufanikiwa. Kutokana na hili wazo, kutokana na huu mradi, kiukweli nilitamani sana kuona wasichana katika miaka ya mbele inayokuja, hususan katika eneo langu, wanaweza kujitambua. Kitu kikubwa ni kuweza kujitambua. Naamini msichana akijitambua, haya mambo mengine yote ataweza kuyaepuka. Nikiangalia kiukweli natamani sana nije niwe kama Flavian Matata.
Kwa sababu ameweza pia kufungua foundation yake na anasaidia watoto katika swala zima la elimu. Kwa hiyo mimi pia natamani hata nikija kufikia huko nikawa na foundation ambayo inasaidia watoto wa kike katika swala zima la afya ya uzazi, katika swala zima la elimu hii, ili watoto waweze kujitambua.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.